Akasema mbona sio Raheli, mbona nimeletewa Lea? Kuna watu wengine wameletewa baraka feki kwa sababu ulikuwa gizani. Umeletewa mume feki, mke feki kwa sababu ulikuwa gizani. Uletewa siwe kazi feki kwa sababu ulikuwa gizani. Lakini leo taa kwenye miguu yako, taa kwenye miguu yako, taa kwenye miguu yako. Hakuna atakaye kudanganya tena, hakuna atakaye kudhulumu tena, hakuna atakaye kutapeli tena. Naona taa kwenye miguu yako, naona taa kwenye miguu yako. Bwana weke taa kwenye miguu yako, taa ya kufanikiwa, taa ya kufanikiwa, taa ya kufanikiwa, taa ya kufanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibiashara wacha kutapeli tena, kimaisha wacha kudanganya tena. Kuna taa imewekwa kwenye miguu yako, utaona njia sawasawa, unakoelekea utaiona sawasawa, hauta sita sita, utatembea sawasawa, utatembea sawasawa kwenye mafanikio yako, utaenda sawasawa, utatembea unajiamini kwa sababu kuna taa kwenye miguu yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, njia yako imewekewa taa, njia yako imewekewa taa, njia yako imewekewa taa, njia yako imewekewa taa, njia yako imewekewa taa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rababoshe kelima. Leo nimalize nature number 2 au sifa ya neno, tabia ya neno namba 2. Neno limebeba ushindi wako. Neno limebeba ushindi wako. Neno limebeba ushindi wako. Tusome Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10. Sura ya 12 mstari wa 11, sorry. Mstari wa 11. Sorry. Na 11.
12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Na kwa neno la nini?
La ushuhuda wao.
Wakati damu ilimwagika, hawakukaa kimya, wakaanza kutamka, sisi tumeshinda, sisi tumeshinda, sisi tumeshinda. Sikiliza, wakati Mungu alitaka kuangusha ukuta wa Yeriko, aliwaambia wakae kimya, wafanyeje? Mimi najiuliza, ukuta ambaye inashindwa kubomolewa na nyundo, lakini Mungu anasema piga kelele itaanguka. Kuna maelezo hapa vizuri, sijui ni sayansi au au somo gani? Ha? Somo gani tuende shule kwa sababu tunashinda kuiweka kwenye somo gani? Ukuta kama hii hapa, alafu mtu akwambie piga kelele itaanguka, inaeleweka kweli kikawaida? Kumbe katika ulimwengu wa kimungu ushindi haikai kwa ni ushindi umekaa kwa kinywa. Ndio maana Daudi alipofika mbele ya Goliath, sikiliza vizuri, vita ya Daudi na Goliath ilikuwa vita ya maneno. Huyu anasema, huyu anasema. Na Daudi akuangalia urefu wa Goliath akasema, leo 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 nitakuangusha na ndege ya angani watakula mwili wako leo. Wanasema adui zangu nitawaua baada ya miaka 10. Daudi alisema leo. Na wewe unasema lini? Uchawi ya kweli utaushinda lini? Wengine anashindwa kuongea. Wanasema tukitamka hapo watatufuata usiku. Lini wewe? Mizimu ya kweli utaishinda lini? Daudi akasema, ewe Goliath, leo sio kesho, leo. Ili uelewe ya kwamba sio ile jiwe ya Goliath ya Daudi ndio ilimwangusha, ya Daudi yamwangusha Goliath, ni neno. Kwa nini walisimama hivi? Tuko pamoja? Hivi uso kwa uso. Daudi akachukua jiwe akampiga hapa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ukipiga jiwe hapo utafanyaje? Utaangukaje? Utaanguka hivi. Kweli au sio kweli? Lakini Goliath aliangukaje? Kwa mbele. Ili uelewe kwamba aliyempiga Goliath sio jiwe ya Daudi, ni ile neno.
Imekwisha. Walianza kushuhudia kwa kinywa chao ya kwamba leo imekwisha, ya kwamba leo imekwisha, ya kwamba leo imekwisha, ya kwamba leo imekwisha. Mungu akawaambia, zungukeni ukuta kimya kimya siku 6. Mnapozunguka maana mnaona ule ukubwa ya ukuta. Alafu siku ya 7 zungukeni tena mara 6. Ikifika mara ya 7, hata mtoto mdogo asikae kimya, hata mtoto mdogo apige kelele. Unajua, kwa mara ya kwanza Mungu anawapa watu ya nchi, wengine ni wasomi, wengine watoto wao, anawapa mtihani ambaye kiakili haingii. Ukuta uko hapa, alafu natoka na watoto wako asubuhi kimya kimya, mwonge mnazunguka. Siku ya pili, alafu nafika siku ya mara ya 7, unajua kelele gani walikuwa wanapiga? Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. Ndipo kuta kuu. Leo hata kama bado kuna mizimu ya kwenu, tutatangaza leo imeanguka, na hakika itaanguka, na hakika itaanguka, na hakika itaanguka, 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 itaanguka. Kama na mimi sema mara 7, amen. Tena, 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 tena. Yeah. Yeah. Leo tutapiga kelele. Leo tutapiga kelele. Leo tutapiga kelele. Umaskini utaanguka. Ukuta wa mizimu itaanguka. Ukuta wa uchawi utaanguka. Ukuta wa kutofanikiwa utaanguka. Ukuta wa majini utaanguka. Leo tutapiga kelele. Tutapiga kelele. Tutapiga kelele. Tutapiga kelele. Tutapiga kelele. Ndio maana Yesu barikiwe. Yesu akwenda kaburini kimya kimya. Neno la mwisho kabisa aliyotamka Yesu msalabani ilikuwa ni imekwisha. Wakati bado shetani anataka kushangilia, nimemkamata namweka gerezani, namweka ndani, namweka kaburini. Yesu kabla kate roho akafungua kinywa. Anajua kwamba ushindi unapatikana kwa kinywa. Akafungua kinywa, anasema imekwisha. Uchawi ime, uganga ume, mizimu ya be, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la Rabaseke, Yabobosaka, Yandabaseke rebebe, Yandoboshaka. Ndio maana ukisoma Daudi vizuri, Daudi ametamka maneno mazito akiwa vitani. Baada adui anataka kumuua, ndio anasema mimi Daudi sitakufa, nitaishi. Alafu sitaishi kiburebure tu, nitaishi ili nifanyeje? Siishi tu bure bure. Angalia jirani yako, mwambie siishi kwa hasara. Mwangalia vizuri kwa macho kwa macho, mwambie siishi kwa hasara. Mwambie naishi ili nishuhudie matendo ya Bwana. Matendo ya Bwana. Unaishi ujenge ghorofa lako, unaishi uendeshe gari yako, unaishi uwe na kazi nzuri, unaishi ili uone watoto wako, unaishi ili ufunge ndoa nzuri, unaishi ili uhesabu pesa nyingi, unaishi ili ufanikiwe. Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili nikasimulie matendo ya Bwana, nikasimulie matendo ya Bwana, nikasimulie matendo ya Bwana. Hey! Hey! Yeah! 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 Angalia jirani yako ambaye usiishi kihasara sana. Mwambie vizuri usiishi kihasara sana. Mwambie kusudi yako kuishi ni kushuhudia mema ya Bwana. Aiandike Biblia inasema tutakula nini?
Sasa wewe mbona unakula mabaya ya nchi? Tabu za nchi unakula wewe. Mateso ya nchi unakula wewe. Magonjwa ya nchi unakula wewe. Biblia inasema tutakula mabaya ya nchi. Tutakula nini? Tutakula nini? Mema ya nchi ni vitu gani? So tusome wa Filipi sura 4 mstari wa 8. Uone mema ya nchi. Biblia inasema tuwaze mema ya nchi. Tuwaze mema ya nchi ambayo tunaiwaza. Tusome wa Filipi 4 mstari wa 8. Soma kwa sauti waelewe.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo sawa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza,
Yaliyo ya kweli, yanayostaa, yaliyo ya haki, yaliyo safi. Sikiliza, yeyote ya kufanyaje?
Ya kupendeza.
Kitu gani kinapendeza vizuri? Kuwa na nyumba nzuri, kuwa na gari nzuri, watoto wako wasome shule nzuri, maisha yoyote yenye kupendeza. Endelea.
Yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema.
Sio tu na nyumba. Ukisoma Kumbukumbu la Torati, Biblia inasema sio tu ujenge nyumba, Biblia inasema ujenge nyumba nzuri. Sasa Biblia inasema sifa njema. Maana yake hata nyumba yako iwe na sifa njema, ndoa yako iwe na sifa njema.
Amen.
Malizia.
Ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya.
Utafakari mabaya?
Hapana.
Utafakari nini? Haya. Hayo mambo haya.
Ndio.
Ukiamka asubuhi tafakari mema Ukitaka kulala tafakari haya.
haya.
Ukitaka kujenga nyumba tafakari haya. Angalia jirani yako amebadilisha jinsi ya kuona mambo. Nasema kila wakati, change your way to think and God will change your position. God will change your situation. Ukibadilisha namna ya kuona mambo na Mungu atabadilisha hali yako. Unajua watu wote walikuwa kwenye meli, walipoona maji, alafu wanaona maji na mtu anatembea kwenye maji ambaye kama pepo kama mtu, watu wote wakaogopa. Lakini Petro alipotazama akabadilisha jinsi ya kuona. Akaona hiyo maji kama yule anatembea, hata mimi naweza kutembea. Akasema kama ni wewe, niamuru na mimi nije kwako nitembee kwenye maji. Alipobadilisha jinsi ya kuona, akaanza kutembea juu ya maji. Na wewe leo ukibadilisha jinsi ya kuona, utajenga nyumba ambayo haijawahi kujengwa. Utaendesha gari ambayo haijawahi kuendesha. Badilisha jinsi ya kuwaza mambo. Usiwaze tena umekuja kusindikiza watu duniani. Nasema kila wakati, hiyo ni tangazo lako. Kama wewe unaamini ulikuja kutusindikiza duniani, tumeshafika, unaweza kurudi. Mwambie jirani yako, kama una wazo ulikuja kutusindikiza, nimeshafika na kuruhusu kurudi. Umenisindikiza, nimefika, wewe unaweza kurudi. Lakini kama urudi, maana yake hutaka kunisindikiza. Wewe una yako na mimi nina yangu. Wewe una mipango yako na mimi nina mipango yangu. Sasa Biblia inasema badilisha jinsi ya kuwaza. Ya tafakari haya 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 haya. Ndio maana Daudi akasema mabaya na mateso yatanifuata. Hapana. Daudi anasema nini?
Wema na fadhili, na fadhili siku zote za maisha yako.
Wema na nini? Wema na nini? Siku chache ya nini? Maana siku zote nitakapoishi mimi, wema na fadhili, wema na fadhili, wema na fadhili. Wewe ukipata pesa kidogo tu kijijini, ndugu yako hapa nauma sana, tuma pesa. Alafu anasema nimeshindwa kujenga. Unapata nyingine, unajua bibi yako kabisa amekufa, na hakuna wa kumzika. Pesa. Kuanzia leo pesa yako ni ya wema na fadhili. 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 Na kutabiria ule mema ya nchi, ule mema ya Arusha, ule mema ya Arusha, ule mema ya Tanzania, ule mema ya nchi. Wacha wengine wale mateso yao, wewe utakula mema ya nchi. Wewe utakula mema ya nchi. Ninatangaza utakula mema ya nchi. Ninatangaza utakula mema ya nchi. Haleluya! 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 Haleluya!
Kwa neno la ushuhuda yao. Maanake wakati damu ilikuwa inamwagika, malaika wanasema tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda. Mbingu inashangilia, tumeshinda. Ndio maana Jumapili hapo tutabeba masadaka yetu ya shukrani, tutainua juu, tutaambia Yesu tunakushukuru kwa sababu tumeshinda. Kazi ya siku 15 tumemaliza, tumeshinda. Roho ya kutofanikiwa imetuacha, tumeshinda. Mapepo aliyotutesa ametuacha, tumeshinda. Ninatangaza umeshinda. Sijasema utashinda, nasema umeshinda. Ile hali iliyokutesa umeishinda. Tatizo iliyokusumbua nasema umeishinda. Nasema umeshinda. Haleluya.
Yes, Lord.
Yule aliyetoka aliyekuja juzi hapa Jumapili sema anakaaka Kenya. Alinifuata. Yule alinyang'anywa mke, mume na dada yake. Bwana Yesu, dada yake. Lakini akanitumia message Jumatatu, Jumanne asubuhi. Akaniambia kweli Jumapili ile tulisalimiwa na Bwana. Akaambia dada yangu amenitumia ujumbe, ameniomba msamaha. Bwana Yesu amemwomba msamaha baada ya kutoka hapa Jumapili, baada ya kusalimiwa na Bwana akamwomba msamaha. Nawe leo umeshinda. Adui zako watakuja kwako kwa magoti, watakuja kwako kwa magoti, watakuja kwako kwa magoti. Waliokufukuza kazini watakuja kwa magoti. Nasema umeshinda, nasema umeshinda, nasema umeshinda. Narudia tena, ume piga kelele, sema nimeshinda. Tena, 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 tena. Jinsi umetamka umeshinda kweli. Jinsi umesema umeshinda kweli. Nasema tena umeshinda kweli. Ile hali umeishinda kweli. Tatizo lako umeishinda leo. Ninasema kwa jina la Yesu. Ulevi wa mume wako umeishinda leo. Kutopata kazi umeishinda leo. Nasema ume Ila mikono juu, piga kelele mara saba. Sema mimi ni mshindi. Tena. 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 Saba. Yeah. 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 Unaporudi kwako leo, rudi kama mshindi. Watabadilisha njia. Adui zako watabadilisha njia. Umeshashinda, watabadilisha njia. Watesi wako watabadilisha njia. Nasema umeshinda tayari. Nasema umeshinda tayari. Umeshinda utasa wako. Umeshinda magonjwa yako. Nasema leo umeshinda. Nasema leo
Shinda.
Ni barua iliyoandikwa na yeye mwenyewe, imesainiwa na yeye mwenyewe, imepigwa muhuri wa damu yake mwenyewe, kuthibitisha ya kwamba mahakama ya mbinguni imetamka jioni ya leo ya kwamba fulani ameshinda, ameshinda, kwa jina la, kwa jina la. Nasema umeshinda. Nasema umeshinda. Nasema umeshinda. Ukienda kwenye biashara usihofu tena, umeshinda. Kwenye kazi yako usihofu tena, umeshinda. Kwa adui zako nasema umewashinda. Wewe umeshinda. Wewe umeshinda. Ninayo sababu, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, sababu ya Nimempata asiyebadilika. Oh Yesu hawezi badilika. Haleluya. Haleluya. Oh Bwana wa mabwana hawezi badilika. Oh Yesu hawezi badilika. Haleluya. Haleluya. Oh, nimempata asiyebadilika yeye. Oh Yesu hawezi badilika. Haleluya. Asiyebadilika yeye. Hawezi badilika yeye. Asiyebadilika. Hawezi badilika. Asiyebadilika yeye. Waganga wanabadilika yeye. Asiyebadilika yeye. Asiyebadilika yeye. Mambo sawa sawa yeye. Oh, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Imba mambo. Tunapoimba hiyo beti mbili, beba sadaka yako ya ushindi, ukihakikisha kwamba Goliathi wako ameanguka, ukuta wako umeanguka, utakuja kuweka kwenye chombo cha sadaka.
Oh, mambo sawa sawa ye. Oh, mambo sawa sawa ye. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa ye. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Imba mambo. Imba mambo. Hallelujah. Sitaogopa tena, mimi sitaogopa tena. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, imba mambo. Imba mambo. Hallelujah.
Sikiliza, nipe hizo bahasha. Sikiliza, hizo bahasha unaileta Jumapili. Angusha ukuta mume wako, angusha ukuta watoto wako, wachukue hizo bahasha. Bahasha zinakuja mpaka Jumamosi, nitaenda kukupa mpaka.
Jumapili asubuhi unaangusha kuta ya ulevi kwa mume wako kwa hiyo sadaka, unaangusha maroho ya watoto wako. Mama anambia Yesu asante kwa sababu ukuta umeanguka. Alafu unaandika chini jina Yesu akiwa Yesu ako sawa sawa, ako sawa sawa, ako sawa sawa. Imba mambo, imba mambo. Oh, hallelujah. Kesho kwa sababu nitakuwa na muda mzuri mchana, itakuwa ibada ya kinabii. Nitatabiri juu ya maisha yako, nitatamka mema juu ya maisha yako, nitatamka juu ya familia yako, mambo yatabadilika, nuru ya Bwana itawekwa kwako. Ukitoka hapa, mtangazie kila mmoja ya kwamba ibada kesho ni saa 5:30 mpaka saa 8. Haleluya! Au ndani ya nusu kinane itakuwa tumemaliza. Tangazia kila mmoja, tuma SMS kwa wengine. Saa 1 asubuhi tutakuwa tunaanza kuona mtu mmoja mmoja, ili saa 5 tuwe tumemaliza, na Mungu wa mbinguni atainua maisha yako. Ila mikono juu, sema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni ushindi wa maisha yangu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ni ushindi wa maisha yangu. Kabla tuendelee na maombi, tunapomaliza ibada hii, wote ambao unataka kubatizwa kwa maji mengi, muone katibu wetu hapa, andikisha jina lako na namba yako ya simu. Lakini kumbuka kwamba tutaondoka hapa kanisani Jumamosi saa 2 asubuhi kuelekea kwenye ubatizo. Fanya bidii usikose hiyo ubatizo. Utabeba nguo mbili utakaovaa na nguo utakaobadilisha baada ya ubatizo. Lakini ukiona baraka imezidi, unataka nguo ile ile utabatizwa nao utarudi mpaka nyumbani, hiyo ni wewe maamuzi yako. Lakini unakuja kubadilisha maisha yako, na Yesu aliye mwema atakuwa juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu nikipata hiyo kibali, katibu yetu akitukumbusha, nitaomba Jumapili baada ya ibada yetu kubwa, wale wote waliopokea Yesu, wale wote waliofunguliwa na wale wote wamekuja hapa tu kwa hiyo wiki mbili, unipe dakika 10 tu baada ya ibada niongee na wewe. Haleluya, wote kwa pamoja nikuongee na wewe maneno mawili. Haleluya, ili nikupe misingi ya kusimama na Bwana. Tuko pamoja? Ina mikono juu. Na mataifa yote watakusanyika mbele. Na mataifa yote watakusanyika mbele. Watamwabudu. Watamwinua. Watamwabudu. Sikiliza, kabla tumalizie wimbo huu, kama uko hapo unasema pia nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu. Inawezekana umekuja kwenye semina hii unasema na mimi nataka nimpokee Yesu. Kimbia haraka nikusaidie kabla nimalize ibada hii. Unasema nataka nimpokee Yesu au Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kama uko hapa, sogea haraka umkabidhi Yesu maisha yako.
Kuokoka ni kumpa Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sogea na kusubiri. Wakati wale wanasogea kama wapo, wakati wanasogea kama wapo, wewe unayeumwa, chukua mkono wako wa kulia, weka pale unapoumwa. Kama huwezi kushika pale unapoumwa, weka mkono wako wa kulia kichwani mwako. Nataka niombe. Ikiwa unaumwa lakini huwezi kushika pale unapoumwa, weka mkono wa kulia kichwani. Lakini kama unaweza kushika pale unapoumwa, basi shika pale unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu yenye kunena mema kwetu, damu yenye kunena uzima kwetu, ikanena mema juu ya watoto wako, ikanena mema juu ya maisha yako. Damu ya Yesu ikaponye magonjwa yao, hata ni maumivu, hata wameshindwa jambo fulani, wakaponywa kwa jina la Yesu, wakaponywa kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji. Yesu nabariki maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amini ya kwamba umepona na kuanzia sasa wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Kama wasiotembea wametembea, wasioona wameona, amini muujiza wako na utashuhudia. Kesho utakuwa na muda maombi ya mtu mmoja mmoja, utakuwa pia na ibada ya kuombea watu na Yesu atatembelea maisha yao. Ila mikono juu, anza kumwabudu Yesu. Wacha mwabudu